Mwanangu, karibu sana.
Asante babangu.
Kwanza nimefurahi sana kuja kwako. Yaani furaha nilionayo ni kubwa sana. Sikutegemea kama utarudi tena kuja kuniona mimi baba yako.
Babangu, kwa nini haukutegemea? Wakati mimi ni mwanao na wewe ndo babangu, hapa ndo nyumbani kwetu. Ko ni wajibu wangu kurudi nyumbani kwa babangu.
Asante sana mwanangu. Nikuambie kitu, kile kibinti ambacho nilikuwa nacho hapa sasa hivi nimeshaachana nacho.
We, baba kweli?
Yaani ninachosema ni ukweli wala sio uongo.
Eh. Yaani baba umefanya jambo zuri. Yaani hapo sasa maamuzi yako kweli yapo sahihi.
Yaani sina habari naye kabisa, na nimeamua nianze kutafuta tu wanangu wote
Lakini baba, samahani, lakini
bila hata samahani.
labda huyo binti kuna kitu chochote kikubwa ambacho ulikuwa umeshampatia.
Yule binti nilimpa kishamba kidogo cha pori. Ilishakuwa pori kubwa, maana lina siku nyingi halilimu. Nimempa kama robo heka tu, ambalo ni shamba ambalo hamlijui na ni mbali mno. Nilienda kumuonyesha nikampa na yeye haku.
Sawa babangu, umefanya jambo la maana. Yaani lakini sasa kwangu mimi hata hiyo robo eka hata asingeipata. Lakini kwa kuwa mmeshaachana, basi mimi na amani na nina furaha sana.
Kweli niliamini hilo.
Basi wala haiko hivyo. Hivyo anavyofikiria sivyo kabisa. Hakuna jambo lolote la kimahusiano ya kimapenzi baina yangu mimi na Jalia. Yule ni rafiki wa kawaida tu, rafiki yangu. Kuwa na amani.
Ndugu yangu, mimi nikwambia kwamba nimefurahi kwanza kusikia hivi kwa sababu umefungua moyo wangu. Yaani sasa hivi moyo wangu umeachia. Yaani uko wazi tena. Kwa sababu tangu siku nimekuona naye Jalia kiukweli nilifadhaika. Ya, kweli binafsi niliumia nafsi yangu. Yaani nahisi amani. Yaani ile hofu niliyokuwa nayo sasa hivi imekata. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu ndugu yangu kwamba yule mwanamke sikuwa natembea naye, mimi nampenda sana. Yaani ninapokuambia nampenda, nampenda kweli. Na hivi ninavyokuambia nimeshamtongoza. Na hapa nasubiri jibu lake tu ni yes au no.
Wow. Hongera, nafurahi kusikia. Kwa hiyo unamaanisha kwamba bado hajakukubalia?
Ndiyo, bado hajanikubalia. Na kama unavyojua wanawake wanahitaji muda mwingi sana kutoa maamuzi sahihi. Ni lazima akae ajifikirie, na wakati anajifikiria hatakiwi kuingiziwa jambo lolote lile. Ndio maana hata siku ile ninapokuona naye ni risk kabisa moja kwa moja wewe unamtongoza. Na kama sikumtongoza basi huenda ukawa ni mtu wake.
Na nimefurahi mno kusikia hivyo.
Kwanza nimejisikia furaha sana kukuona mwanangu. Sasa hivi nimeamua kuwatafuta nyinyi watoto wangu. Mko hao
Wawili.
ni wewe pamoja na Michael
Sasa babangu, umesema sasa hivi unaamua kuwatafuta wanao. Na tupo hao.
wawili.
Ah, mimi ndo nipo tayari. Sasa kakaangu namtafutia wapi?
Sawa sawa. Yaani kaka yako nilienda mpaka kwa mama yake kumfuatilia baada ya kusikia kwamba anataka kuoa. Lakini nilipofika nikamkuta mama yake. Kijana huyo alikuwa anaitwa Michael. Sasa hivi anaitwa Jamali.
Jamali?
Na jina la Michael nilimuita mimi. Jina la Jamali amemuita mama yake.
Sasa baba, kwa kuwa umeshaonana na mama yake, labda amekwambia huyo yupo wapi, anaishi sehemu gani, anafanya nini?
Asante sana kwa swali lako hilo. Nimefika kwa mama yake. Baada ya kufika hatukuelewana na mama yake. Kwanza alikasirika, kaniambia nina miaka mingi sipo, leo hii unakuja kumuuliza mwanao ili ufanyeje? Kwa kweli alinifukuza na niliondoka. Mwanangu, niliamua mimi mwenyewe nitamtafuta kwa hali yoyote mpaka nimpate.
Inavyoonekana yule mwanamke ametendwa sana kwenye mahusiano yake. Inaonekana bado ana kovu, ana jeraha ndani ya moyo wake. Wakati naongea naye ikafikia hatua Akatuta wanaume wote ni mbwa.
Na kupromise na kuahidi kabisa, nitakuwa na wewe na nitakutunza na nitatunza hisia zako, hutapata maumivu tena.
Wewe nao wanaume wenzako wote kwa matukio yenu yote mnaotufanyia. Sina shaka kusema nyewe wanaume wote nyewe ni umbwa.
Sasa imagine mwanamke mpaka anafikia hatua ya kusema hivyo. Ndio maana hapo unajua kiasi gani ana maumivu. Ndio maana nilipokuwa naye nilishtushwa sana. Kwa hiyo sikutaka aingiziwe jambo jingine lolote lile kwenye akili yake ambalo likavuruga mipango yangu kwake.
Basi sawa, mimi nikupe pongezi lakini pia nikupe hongera. Matamanio yangu ni kuona wewe ukitimiza ndoto zako na Jalia. Kwa hiyo endelea kupambana, endelea kuwa na subira, usiwe na haraka, lakini jaribu pia kutengeneza mazingira yatakayomfanya Jalia aamini wewe ni mwanaume bora kwenye maisha yake, na kutoa wasiwasi na kutoa shaka. Hata wakati mwingine ikitokea ukaniona na Jalia tunapita barabarani, tunaenda mizunguko sijui mjini wapi, jua tunaenda tu kwa ajili ya kwenda kutafuta ice cream, ndio vitu anavyovipenda, ni rafiki, just a friend.
Bwana, mimi nafurahi kusikia hivyo ndugu yangu. Na huu ndo mwanzo wa urafiki kabisa, toka tunawasiliana kidogo kidogo hivyo hivyo. Maisha yanaendelea.
Haina shida, mimi nikutakie siku njema.
Bwana, nafurahi sana. Hivi unamfahamu Jamari?
Jamali? Jamali, mbona Jamali wapo wengi? Jamali yupi?
Anyway basi, haina shida. Tuongee wakati mwingine.
Basi sawa, haina shida.
Bwana poa.
Haya.
Haya bwana.
Siku njema.
Haina noma mtu wangu.
Kwanza pole sana babangu kwa kufukuzwa, lakini kwa kuwa una imani ya kumpata mtoto wako ambaye ndo kakaangu mimi. Mimi pia nitaungana naye babangu. Yaani hata kama nikukesha namuomba Mungu, nitakesha kabisa namuomba Mungu nimpate kakaangu. Maana babangu natamani. Yaani natamani sana kukutana na kakaangu. Na mimi nimfahamu, aniite dadake, nimwite kakaangu. Sipati picha tu siku nikikutana naye baba. Yaani nitakuwa na furaha hiyo ambayo hujawahi kuiona.
Na kuomba kabisa, funga. Kama ni siku 5 funga. Acha takula ili mpaka apatikane kaka yako. Ninajua atakapopatikana hizi mali wanangu, sitaenda na nani kama sio nyinyi wanangu.
Sawa baba, yaani mimi hata kama usingesema wewe kufunga, mimi nitafunga hata kama nitaambiwa ni siku 20, 30 nitafunga na nitaomba. Kikubwa tu nikutane na kakaangu. Maana nimechoka kuwa mwenyewe tu. Siku nyingine nikija hapa nikute kakaangu anifokee, nimuombe samani, aniombe samani. Basi yani natamani tu, natamani mno babangu.
Mwanangu, karibu sana, karibu hapa ni kwenu.
Asante baba.
Hapa ndipo nyumbani kwenu. Lolote nikikukosea nisamehe tu mwanangu.
Baba, usiseme hivyo bana. Usiseme hivyo.
Si unajua sisi wazee ambao tumekuwa tuna muda mrefu, naweza ukaniambia kitu kingine nikaghadhabika kidogo tu, alafu wewe labda ukaona kama ni vibaya sana. Nisamehe tu mwanangu.
Na baba, hamna shida.
Sawa sawa.
Mimi sina kinyongo na wewe, na imani na wewe huna kinyongo na mimi. Kosa hizi amani itawale.
Sawa sawa. Asante sana mwanangu.
Sawa.
Basi mimi mwanangu niondoke kidogo tu. Uko hapa nyumbani. Utakuta tena mwanangu eti. Si ndio?
Baba, mimi nataka niende nyumbani.
Nataka uende nyumbani leo leo. Basi haina shida.
Nitarudi siku nyingine baba.
Utanikuta mwanangu.
Mke wangu, unaonekana sura yako ina nuru, ina furaha isiyo kifani. Niambie, kunani huko ulipotokea? Manake toka muda ule tumeachana nilikuwa na mashaka mimi mume wako jamani. Eh?
Mungu,
Naam.
nilipofika kwa baba nimemkuta na nimezungumza naye.
Ehe. Sawa.
Kwanza wakati naenda mimi nilikuwa na mawazo, nafikiria Mungu wangu, sijui baba nitamkuta yupo sawa, sijui nitamkuta bado kanuna, nikifika sijui atanipokeaje na mambo yangu ambayo nilikuwa nataka kwenda kumwambia.
Mm. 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 Mm.
Huwezi amini sasa, kanipokea vizuri na nimezungumza naye vizuri sana.
Mm. Mm.
Ni kitu ambacho sikutarajia wala sikutegemea.
Ndio.
Kwanza kuna mambo haya
Mawili mawili. Eh.
mawili ambayo yamenifanya mimi mpaka sasa hivi niwe na furaha. Yaani kiasi kwamba mpaka natamani hata Hapo kungekuwa na uwezekano pachano,
Pachano ili usiniambie ila nione kwa macho yangu, yaani kama tunavyoona kwenye TV.
Uone furaha iliyomo ndani ya moyo wangu.
Jamani, hebu niambie furaha hiyo imetokana na nini? Nataka na mimi unikopeshe.
La kwanza, baba tayari ameshaachana na yule msichana.
Wow, hizo ni taarifa njema. Hey, wameachana kabisa.
Ndiyo.
Okay.
Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko mama e, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e. Duara, duara, duara mama e. Oh, duara e.
Inahusu nini duara?
Oh, duara e.
Duara inawakwaza watu duara e.
Oh, duara e.
Oh, duara he he he.
Oh,